Ladies and gentlemen, umesikiliza ngoma ya kwanza Take Off on the Switch 0.9 Wasafi FM, Young Lunya Mbuzi na Papa Jones, Khaligraph Jones natoka na nani?
Natoka na nani?
Ngoma track number 4 kwenye album ya Mbuzi. And of course Young Lunya alikuja hapa last week, tulipiga naye mastori kibao kufanya ile exclusive album review ya ngoma yake natoka na nani.
Oh yeah.
Na ukisikiliza vizuri hiyo ngoma humu ndani kuna line anasema ishapita kaa wiki huyu mtoto ashikiki.
Huyu mtoto ashikiki anasema simkati mpaka ajue anatoka na nani.
Najiuliza natoka na nani? Ni maswali ambayo pia Young Lunya alikuwa anajiuliza.
Ehe.
Sasa Sishikiki jana alidondoka hapa kwenye The Switch na tulipiga naye mastori kibao.
Yeah.
Actually her interview went viral, na pia yako mambo mengi ambayo pia jana aliongelea kuhusiana na yeye na Young Lunya, ukaribu wao. Anasema wako very tight, wako so tight na wanajua vitu vyao, akili zao ziko sawa.
Wako tight sana, ni washikaji ambao wanazungumza vitu vingi sana na akili zao ziko sawa, akili zao ziko sawa, ndio maana anaweza kukaa hata 3 hours wanapiga story, wanazungumza. Wewe ogopa mtu anakuambia akili zao ziko sawa, wako tight.
Na ilikuja kama swali.
Hadi mubaba wake anamjua.
Alimu baba anamjua.
Ilibidi tu wajuane na mubaba.
Okay. Kitu kizuri hicho. Yaani mtu yuko tight na wewe to the extent kwamba like anamjua hadi mtu wako and stuff.
Afu ngoma ambayo yeye kazungumziwa sana humo ndani, hakujichagua. Yeye alichagua Nduki. Yeye anaipenda Nduki kuliko anatoka na nani. Ehe.
Ambayo ndio inamuhusu
Dhondo yeye alikuwa anataka kujua Lunya anatoka na nani.
na ndio yeye alisababisha mpaka ngoma ikatokea, lakini hajaichagua.
Unanielewa?
Baadaye baadaye pia utasikiliza list ya ngoma 6 kali ambazo yeye anazifeel kwenye gari yake, au sio?
Anaipenda Nduki. Yeah man.
Utasikiliza hiyo list ya ngoma zake ambazo yeye anazifeel na ni unyama sana.